Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya mazungumzo na wamiliki wa viwanda vya kusaga unga wa mahindi ili kupunguza bei ya bidhaa hiyo, Waziri wa Kilimo Peter Munya alisema kamati iliyoundwa na wizara yake itahakikisha wasagaji wamejisajili na kitengo cha uboreshaji wa bidhaa ili kuafikia viwango vinavyohitajika kwa matumizi ya binadamu.
Millers must also conform to the prescribed KEBS quality standards applicable under laws of Kenya and implemented by
Kamati hiyo itahakikisha kuna rasilimali za kutosha kufanya mpango huo na wasagaji watalipwa kwa muda ufaao kadri ya maelewano baina ya wasagaji na serikali.
Committee will also ensure timely processing of payments for invoices received from the participating millers within the agreed timelines as set out under Article 4.4 of the contract. The committee will also prepare any necessary official communication and documents relating to the maize flour subsidy program and signed by the chairperson, who is the PS. And then the committee will also undertake any other duty pertaining to the subsidy program as allocated by the government from time to time.
Inaaminika wasagaji hao watafanya kazi chini ya muungano uliosajiliwa na kutambuliwa na kamati hiyo ili kuhakikisha wananunua mahindi na kusambaza unga kulingana na mkataba wa ruzuku ya serikali.
Will ensure each miller is registered with Agriculture and Food Authority as a miller and a duly executed and valid contract between the participating millers with the government in place. In other words, all the millers who are participating have to be registered with our agency that takes care of food standards in the ministry, which is called Food and Agriculture Authority, to ensure that the food we are retailing in this program meets the standards and is safe for the consumers.
Waziri Munya alionekana kuridhishwa na baadhi ya wauzaji wa unga wanaouza kwa bei iliyopendekezwa na serikali na kuwaomba wanunuzi kuondoa wasiwasi wa kupanda tena kwa bei ya bidhaa hiyo.
Yesterday, 70 millers had already shown interest and had signed for the program. And we expect more because the registration is still going on even as we speak. We have still not closed the registration because we want to have as many millers as possible participating in this program. So I am pleased to observe that some retail outlets have already started selling at the recommended price, and I expect to see this gain momentum in the coming days. I also wish to appeal to the general public, that is the consumers, to purchase the flour in quantities they would normally use and to avoid panic buying. Because remember, the program will succeed if we do the normal buying. There is no need of panicking and going to buy and stock maize flour, because government is committed to ensuring that there is steady supply of maize.
Kufikia sasa inaaminika bado bei ya unga haijashuka maeneo tofauti humu nchini. Emmanuel Maundu, Undugu TV.